Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ndugu mulioko kando mwaniangalia na mwanitizama, nina furaha sana kwamba tuko katika mwezi wa Ramadhan na nina imani kwamba mwaka huu insha Allah taala tutakuwa katika wale waliofaulu sana na wale ambao kwamba watafufuliwa na furaha nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza miongoni mwa faida za somu kwamba mwenye kufunga huwa ana furaha, tahqiqul farahi wasurur, huwa ana furaha nyingi na furaha zisiyokoma, na hasa furaha kama hizi atazipata katika ibadati somi hapa duniani, kisha furaha nyingine ataipata siku atapokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia lisaimi farhatan, yule anayefunga ana furaha za aina mbili. Kila anayefunga, wewe mwangalie, wewe mpeleleze, wewe mchunguze, kuna wakati utamuona yuko ndani ya furaha sana sana sana. Furaha ya kwanza iko hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza huipata wakati anapofungua mwadhini, na ndo utakuta mchana mzima mtu amenuna, kiangalia sura zake zimekuwa kama limau kwa sababu ya kiu kingi na njaa nyingi. Lakini kabla kwa dakika 10 hali inabadilika, anaanza kujihisi furaha, anaanza kuhisi raha, anakuwa na furaha ya hali ya juu. Wakati mwingine huenda mpaka ile adhani ikaadhiniwa na yeye bado katika furaha, ona ngoja niongeze dakika moja mbili kwa ile furaha anaihisi ndani ya nafsi yake, ikiwa kweli amefunga lillahi taala. Kwa hivyo ni furaha ambayo yatoka wapi? Ni zawadi aloileta Mwenyezi Mungu kwa huyo aloifunga akamtunuku. Na furaha nyingine inda liqaillah, siku atapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa atamuita, ewe mja wangu fulan bin fulan, ndoo hapa karibu na mimi. Wewe umetaabika duniani, ulikuwa ukifunga, wakati mwingine futari huna, lakini hukuata kufunga. Mara nyingine ni mgonjwa, lakini hukuata kufunga. Basi hivi leo nitakukutia katika pepo yangu. Basi itakuwa ni furaha kubwa kabisa wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe amemuita, Mwenyezi Mungu mwenyewe amezungumza naye, Mwenyezi Mungu ndo amwambia haya, sasa ingia katika pepo ambayo nimekuandalia wewe, sababu wewe ulikuwa ni mwingi wa kufunga. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu kama hao. Kisha ajabu utakayoiona ni kwamba ukiipeleleza saumu kwa makini, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia as-saumu junna, saumu ni kinga. Mtu anaifunga huwa ameingia katika kinga ya Mwenyezi Mungu, huwa amejikinga na sheitani, huwa amejikinga na madhambi, huwa amejikinga na mambo mabaya. Pengine iwe mimi na wewe hatukufunga lillahi taala, lakini ikiwa umefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwezi kuharibu somu yako kwa mambo yoyote ambayo kwamba hayana manufaa duniani wala kesho akhira. Hautokuwa tayari kuharibu somu yako kwa mambo yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-saumu junnatun, saumu ni kinga ya kukinga na mambo mabaya.
Ya kukinga na mambo machafu, ya kukinga na mambo ya madhambi. Kwa hivyo insha Allah taala tufungeni ili tuepukane na haya mambo mabaya. Kisha swaumu yatufundisha akhlaq. Hakuna ibada katika ibada tano tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazo ni nguzo tano za Uislamu, ibada inayemfundisha mtu akhlaq, tabia njema, tabia mzuri, tabia ya huruma, tabia ya sikitiko kama swaumu. Kwa hivyo ikiwa wewe utakuwa umefunga na usipate tabia mzuri, usipate tabia ya huruma, ukawa ni mwenye temperature na hasira, rudi tena ujiangalie, kwani mimi nimefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mbona tabia yangu haijabadilika? Mbona tabia yangu haija change? Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia kwa hadithi aliyopokea Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wala yaskhab fa in shatamahu ahadun au qatalahu falyaqul inni mru'un saimun. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba yoyote ambaye kwamba atakuwa amefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na pakatokea ya kutokea katika siku ile alofunga, na kama tunavyojua binadamu wako tofauti tofauti, kuna wale ambao kwamba hawana nidhamu, hawana discipline, hawana mwelekeo, wao wajifanyia mambo kulingana na wanavyotaka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na mimi na wewe tuliofunga, atuambia hivi: fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, basi zamani itakapokuwa siku moja yenu amefunga, fala yarfuth, asifanye uchafu wa kitendo cha zina, uepukane kabisa na zina, kwa sababu moja katika mambo yanayoharibu saumu ni uzinifu, na huenda mwanadamu akapata faragha, pengine kuna mwanamke amtafuta kwa siku nyingi, ama ni mwanamke mwanamume amtafuta kwa siku nyingi. Sasa siku hiyo akimpata akawa hatoangalia tena kwamba niko katika somo au si katika somo la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtemsha mtume wake kutuambia fa idha kana yaumu saumi ahadikum, na itakapokufika siku ambayo kwamba mmoja wenu amefunga, fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth, asifanye uchafu wa zina, wala yaskhab, wala asipige mayowe na makelele, kaona afanya fujo, tembea barabarani kwa makelele na nini. La yaskhab, kwa nini upige makelele? Wewe ni mwanadamu, kisha wewe ni Muislamu. Wala yafsuk, asifanye mambo machafu ya ufasiki, mambo yatakayokuharibia heshima yako, mambo yatakayokuondolea murua yako. Sasa mimi sikufanya, lakini ankuja mtu kunitukana, amenitukana kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, fa in shatama wahadun, akitukanwa na mtu yoyote, au qatalahu, akatayari kupigana naye, falyakul, amwambie hivyo, inni saimun, inni mruun saimun, mimi nimefunga, kwa hivyo siwezi kutukanana na wewe, mimi nimefunga kwa ajili ya Mungu na Mungu amenikataza kupigana wakati nimefunga. Mimi nimefunga, siwezi kutukanana na wewe. Mwenyezi Mungu amenikataza kutukanana wakati niko katika somo.
Kwa hivyo imekufundisha akhlaki ya kujicontrol, imekufundisha akhlaki ya kuacha mambo machafu, imekufundisha akhlaki ya kuepuka mambo yasiyokuwa na murua, imekufundisha akhlaki ya kuweza kuvumilia na kumwambia huyo anayekuchokoza kwamba inni saimun, inni mruun saim, mimi nimefunga, kwa hivyo sina time ya kupoteza na kujibishana na nyinyi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba huyu anayefunga ana duaun mustajabun, anayedua inayojibiwa. Kwa hivyo ukiwa umefunga, nafasi hiyo usiipoteze, itumie nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu akutimizie mahitaji yako na mambo unayoyataka. Hadithi iliyopokea na Sayyidina Abi Huraira asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thalatha, kuna watu watatu, la turaddu da'watuhum, hazitojibiwa dua zao. Watu wa aina tatu dua zao ni zenye kujibiwa. Kwa hivyo usipoteze dua yako bure. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu. Ukiwa ni kiongozi mwadilifu kisha ukamwomba Mwenyezi Mungu, basi lazima Mwenyezi Mungu aijibu dua yako. Jambo la pili, wasaimu hina yuftiru, na yule alofunga wakati ule anapofungua mwadhini, pale unapokuwa umefungua mwadhini, ile tende umeishika mkononi waitia mdomoni, basi ujue pale una dua, umwombe Mwenyezi Mungu akutakabalie kwanza ile somu yako. Ndio wale watu wasema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, kisha weza kuendelea wabika amantu, ukaendelea dua mpaka mwisho. Lakini ni bora kwako wewe ile nafasi ya dua usiipoteze. Sehemu ya tatu, wa da'watul madhlumi yarfa'uha fawqa alghamam, na dua ya mtu aliyodhulumiwa Mwenyezi Mungu huyurufaisha juu ya mawingu. Maanake alodhulumiwa akiinua mikono sasa ile ile dua yake ya paa. Kwa hivyo ndugu yangu ulionisikiliza, na mimi na wewe tuhakikishe kwamba tumeishi katika furaha, tumejifunza tabia nzuri, tumejifunza kwamba wakati umefunga ndo wakati ule unapofungua mwadhini ndio inue mikono Mwenyezi Mungu akujibu dua yako. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Alhamdulillah, saumu yaendelea vizuri. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuitakabal somu yetu. Katika ibadati saumi kuna mambo mengi ambayo mambo kama hayo huwapita wengi wanaofunga kwa sababu hawayajui. Moja katika mambo hayo, zamani unapokuwa umefunga, we angalia hata somo za sunna, ikishafika wakati wa saa 6 saa 7 pale, kanwa lako, mdomo wako anza kutoa harufu mbaya kiasi ambacho kwamba wengine huchukua mswaki wakapiga ili waondoe ile harufu mbovu. La, somu kama ile imetokana na njaa ambayo umejizuia nayo tangu alfajiri. Kwa hivyo ni harufu ya somu, na harufu kama hiyo Mwenyezi Mungu anaipenda sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwa hadithi aliyopokea Sayyidina Abi Huraira, walladhi nafsi biyadihi la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi lmiski. Wallahi, kule kutoa harufu kanwa la mtu ambaye kwamba amefunga, ile harufu unaisikia ni mbovu, basi hunukia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min rihil miski, zaidi ya harufu ya miski.
Maana yake Mwenyezi Mungu aipenda harufu kama ile. Kwa sababu ya nini? Ni harufu ya ibada. Harufu iliyotoka katika kanwa la mja alofanya ibada. Wewe umefunga ndipo katoka harufu kama ile. Mbona mara mchana harufu haitoki? Lakini haimaanishi kwamba ikiwa umefunga basi ndio usipige mswaki. Waruhusiwa kupiga mswaki, lakini usifike mpaka wakati wa salati dhuhuri. Kwa yoyote aliyofunga aweza kupiga mswaki asubuhi, aweza kupiga mswaki saa 4, saa 5, saa 6. Lakini kama sisi watu wa Mombasa, adhuhuri yaingia zawali saa 6:30, basi hakikisha kwamba saa 6:15 umekwisha kumaliza kupiga mswaki kwako. Ama watu wa bara, Nairobi, Nakuru kuendelea mbele, mara nyingi adhuhuri yao, zawali yao huwa ni saa 7 kasorobo ama saa 7 kamili. Kwa hivyo yeye aweza kujichelewesha kidogo, lakini baada ya hapo usipige mswaki, sababu harufu ile Mwenyezi Mungu anayoipenda. Kisha somo unaifunga, kwani ufunga miaka mingapi? Somo unaifunga ni masiku ya kuhesabika, lakini utamuona mtu ana hasira, utamuona mtu ni mkali, utaona mtu kana kwamba apelekwa shimo la tewa. Mwenyezi Mungu akwambia ayyama madudati, haya masiku unayofunga ni masiku ya kuhesabika. Ayyama madudat ni masiku ya kuhesabika. Ay ayyamun qalail, masiku machache, nayo ni masiku 29 ama kwa jumla ni 30. Kwa hivyo ni siku chache, ayyama madudat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajua kwamba sio wote wanaweza kufunga. Kuna wengine watakuwa pengine wana vijisababu moja mbili, sababu kama ile ikamzuia kufunga. Akatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Faman kana minkum maridhan, basi yule ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa kati yenu nyinyi, yoyote ambaye kwamba ni mgonjwa, maradhi yako aina nyingi, lakini maradhi ambaye kwamba yanamzidia na lau atafunga hali yake itakuwa mbaya sana, basi mtu kama huyu Mwenyezi Mungu amempa ruhusa asifunge, badala yake aweze kulipa. Akishamaliza mwezi wa Ramadhani atahesabu yale masiku ambayo amekula kwa sababu ya maradhi, na hatukubainisha maradhi maalumu kwa sababu maradhi ni mengi, japo kwa sisi maradhi mashuhuri ni alsa ambayo inamsababisha mtu saa zote awe kuna kitu anakula. Maradhi mengine ni presha ambayo wakati mwingine husababisha atoke kwenye mizani. Siku hizi kuna maradhi ya sukari, kuna maradhi haya ya kensa, lakini ni bora na ni wajibu uende ukamuone daktari. Daktari uweze ukamwenda ukamuona ili akupe maelezo na maelekezo kwamba ukinwa dawa hii saa fulani wakati fulani waweza kufunga. Mtu wa pili, au musafiran, faman kana minkum maridhan au ala safarin, ama yuko safarini, na safari ambayo kwamba ni masafatul qasri zaidi ya kilomita 85. Kuna baadhi wasema 80. Kwa hivyo mimi naenda mahala umbali wa mahala kama hapo zaidi ya kilomita 80, kama hapa na Malindi. Kisha ni safari ya dhiki, safari ya tabu, safari ya shida.
Kwa wakati wa sasa itategemea safari hii umetumia chombo cha aina gani na shida gani uliopata huko safarini. Ala sabili lmithal, weza kutoka hapo ukaenda Dubai kwa masaa 4, lakini huna shida yoyote ambayo kwamba ulionayo. Na vile vile weza kutoka hapa kwenda tu Lamu ambapo ni mahala karibu, lakini safari ile ikawa na dhiki, safari ile ikawa na purukushani nyingi, ukawa taabani roho yako, ukawa mpaka huwezi kustahimili tena. Basi ikiwa umedhikika, faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Mwenyezi Mungu atuambia yeyote atakayekuwa ameshikika, amedhikika, ana ruhusa ya kula. Kwa hivyo katika Al-Qur'anul Karim ruhusa imetolewa kwa watu wawili wanaweza kufuturu wasifunge kwa sababu ya hali itakayokuwafikia ikiwa ni wagonjwa ama wako safarini. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tukawa katika waja wake ambao tunatimiza malengo ya saumu, tunatimiza mahitaji ya saumu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Ramadhanun ila Ramadhan waljum'atu ila aljum'a mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kabair. Wa fi riwayatin as-salawatu al-khams waljum'a ila aljum'a wa ramadhanun ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Ramadhan ya mwaka jana mpaka Ramadhani ya mwaka huu, Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii, salatul fajr mpaka salati dhuhuri, ibadati kama hizi madhambi yaliyoko katikati yake hufutiwa, ila ikiwa mtu afanya madhambi makubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema innal hasanat yudhhibna sayiat, mema huondosha yale mabaya. Kwa hivyo tupatilizeni kufanya mema, tufungeni kwa dhati, tufungeni kwa hakika, ili ujue kwamba madhambi niliyoyafanya kuanzia Ramadhani ya mwaka jana mpaka mwaka huu, yale madogo madogo, kwa somu yangu mzuri ya mwaka huu Mwenyezi Mungu inshallah atanifutia. Kwa haya tumuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu na atutakabalie somu zetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.